Mama, leo naamua tupa sehemu ya mwili wako sababu ya agano lako.
Tasha, ni bora kuwa kilema kuliko kiungo kinachotaka kutoa uhai wako. Hivi unajua sisi leo ni watumwa?
Mama, nitapata pete na kuirudisha katika himaya yetu.
Nahisi muda wangu unaelekea kuisha, ila naomba itazame hii pete na umtunuku na mstahili.
Vita hii sio rahisi kama unavyofikiri. Tasha, nakuomba toka mbele ya uso wangu, na sitokumbuka kama nilikuwa na wewe milele.
Ndugu zanguni, nawapenda kwenye furaha na huzuni. Tutaonana siku nyingine.
Tasha, tutakukumbuka sana.
Tunakupenda.
Napendeni ndugu zangu.
Hakika Jabal ataendelea kuwa mfalme milele. Sasa himaya zote zitaenda kuniabudu mimi pekee Jabal, na hakuna yoyote ambaye atanyanyua sauti juu yangu. Pete ya mamlaka ipo katika mikono yangu, na mikoo zote zitaenda kuniabudu mimi Jabal peke yangu. Hakuna atakayekuwa juu ya Jabal milele, naye atakuwa kiongozi. Rafiki, niambie, umekuja na habari gani?
Jabal, kwa nini umenisaliti?
Mimi sijakusaliti, ila nilikuwa nataka mamlaka.
Ya pete hii. Sasa basi, unaweza ukaenda, kwa sababu leo Jabal anaenda kuitwa mfalme wa himaya zote.
Jabal, urafiki wetu umeisha.
Sio mbaya hata ukiisha. Unaweza ukaenda. Kwa heri rafiki yangu kipenzi. Nimekwambia unaweza ukaenda. Mchezo huu ni mchezo wa kichwa. Usipotumia akili basi utaliwa wewe, rafiki yangu. No. Unajifanya na michezo, lakini hutoniweza. Tasha, Tasha, inawezekana ukakimbia na pete ya mamlaka. Tasha, nitaitafuta pete yangu popote ilipo.
Mtoto wewe, we mtoto, mtoto oye, kuna mtu hapa eh? Wewe we mtoto, we mtoto.
Habari? Safi kaka, kwema? Salama kabisa, sijui nyie. Safi. Ngoja kidogo kaka. Ha? Yule jamaa vipi jamani? Ni mzima kweli yule au amelogwa? Da, kweli haya maisha yanaenda kasi. Kadata nini? Ni mzima kweli huyu? Ah!
Hivi huyu mtoto itakuwa katokea wapi? Na mimi nimemwokota afu nimemleta nyumbani. Hii kesi Hebu nikamwangalie kwanza. Afu hivi kwa nini nimemwokota sijampeleka hata msikitini labda, au ningempeleka sijui, ningempeleka polisi. Alafu itakuwa pale nilipomkuta, yaani alipigwa au watu wamemtupa au imekuwaje? Lakini hajafa kwa sababu anaonekana ni mzima, anapumua. Lakini hii kwangu watu wakijua kama mimi mtoto mdogo ndani, hii sinaweza hata nikashtakiwa.
Awena, unawezaje kumfukuza mtoto mdogo kama yule? Siwezi kuishi na Tasha hata iweje. Unasema yule ni mtoto wako na atabaki kuwa mtoto wako siku zote. Je, angekuwa babake ungefanya yote haya? Inatosha! Inatosha! Nimeshaamua. Nimeshaamua. Awena!
Pesa sina, mali sina, ndugu sina, nimebaki jina, nimepata.
We mtoto, we mtoto, naomba uende kwenu. Sina uwezo wa kukuhudumia wala kuishi na wewe. Umenisikia? Mimi mwenyewe maisha yangu magumu.
Mimi sina kwetu, nataka niishi na wewe.
Hilo utajua wewe. Sawa? Hilo utajua wewe. Mimi ni mambo kibao kwa sababu toka nikuokote na kuuliza kwenu wapi leo kusema. Sasa sikiliza.
Naomba usinifate. Uondoke kwenu.
Sitaki shida na mimi, chunga mdomo wako.
Unaniambia mimi nitafanyaje? Wewe mtu nitakuwasha vibaya wewe.
Chunga mdomo wako.
Eh? Mimi nakokota na kutunza afu najibu jeuri jeuri kama hizo. Nakuuliza kazi kwenu wapi? Sio uwezo kusaidia wala kuishi na wewe. Usinichanganye. Nenda kwenu. Mimi na maisha yangu magumu kibao, nishavurugu. Umeelewa mama? Nenda kwenu. Umesikia? Mimi naacha shughuli zangu kibao nyumbani, mimi nakwenda kuangalia wewe alafu nitakuwasha vibaya wewe. Pumbavu.
Kaka, habari?
Na mama.
Samahani, nilikuwa naomba kuuliza, uko sawa kaka?
Kwani wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Ni vyema baada ya kazi kupata muda wa kupumzika.
Wewe fanya mambo yako wewe.
Kaka,
Wewe vipi?
samahani kaka yangu, uwe na siku njema.
Alafu sikiliza mtoto, umesikia? Yaani wewe nishasema sitaki kukuona. Kwa sababu toka nikuokote, nimekuuliza kwenu wapi, hutaki kusema. Nishakwambia sitaki kukuona kwangu tena. Nenda kwenu. Pumbavu kabisa.
Pesa sina, mali sina, ndugu sina, lakini jina nimepata, nimepata, tumaini kwa watoto wa jini. Nimepata, nimepata, nimepata watoto wa jini.
Wewe. Wewe. Wewe umeingia humu ndani. Wewe usinipate kule kwa sababu usinifuate. Na mpaka jana nimerudi humu nafunga mlango usiku, niko peke yangu. Wewe umeingia humu? Afu kitoto kichawi kwa sababu leo mimi sikuelewi wewe. Yaani umepita wapi wakati mlango nimefunga na nimekuacha mbali na nimekwambia usinifuate. Mpaka nalala humu ndani mimi niko peke yangu. Nafunga mlango pale humu ndani niko peke yangu. Umeingiaje humu ndani wewe?
Wewe kama hutonielewa leo, hautonielewa tena.
Kukuelewa tena kivipi? Mpaka sasa hapa sikuelewi. Sio, kwa sababu mlango ulifunga na wewe nilikuacha kule. Na shangaa ndani kwangu umeingiaje humu? Usiku kama huu. Au mchawi? Wewe mchawi. Wewe umetumwa, si ndio?
Kwa nini?
Wewe ni kijini jini au ni mchawi au mwanga au nani? Kwa sababu mimi sikuelewi.
Kwa nini?
Kwa nini vipi? Wewe mambo unanifanyia pia kawaida. Umetokea wapi? Nimekuacha kule. Nimelala mlango nimefunga. Na shangaa sasa hizi upo ndani kwangu na tena upo kitandani kwangu.
Kwa nini?
Kwa nini vipi wewe? Kama mimi ningekuwa ndo wewe sasa afu nikufanyie vitu kama hivyo ungekubali?
Kwa nini?
Kwa sababu mimi sikupendi na nishakuchoka. Mimi nataka uondoke ndani kwangu. Kwani lazima kukaa na mimi bwana? Hapo mchawi mchawi wewe. Wewe mchawi unaletea mimi muujiza. Umetumwa nani? Wewe ndio umetumwa nani? Ha? Wewe.
Sina mali, sina ndugu, sina, imebaki jina. Nimepata, nimepata, nimepata tumaini kwa watoto wa jini. Nimepata, nimepata, nimepata tumaini kwa watoto wa jini.
Jana mimi niliota au ilikuwaje? Humu ndani si yule mtoto kama nilimuona. Mlango umefungwa au itakuwa labda nilijichanganya kwa naota sijui. Usingizi nao sasa. Kwa hiyo kumbe wewe umekuja kweli, si ndio?
Nimepata
Kwa mimi nimeamka ndani, unajua nilijua naota labda usingizi wa jana. Kwa hiyo kumbe usiku uliingia kweli ndani, umefanya vituko vyako, saizi umekaa hapo kama sio wewe, au si?
huku wa majaribu
Hmm? Sema sikiza ngombe kitu, umesikia? Kwanza mimi sasa sikuogopi. Mimi sasa sikuogopi. Ushaelewa? Na wala sikufikirii kama kuna mtoto kama wewe. Kwa sababu wewe ni mzimu, sio ni jini. Na mimi haunizuru. Kwa sababu kama ni jini niue. Haya, niue. Lakini kuniua uniui, kunizuru haunizuru. Wewe furaha yako kuona muda wote mimi nakuona, watu wengine hawakuoni. Si furaha yako? Basi wewe endelee hivyo. Elewa? Na mimi wewe sikuogopi. Wewe endelea hivyo kujifanyia wewe chizi, sawa mama eh? Ila dawa yako ipo jikoni inachemka na ishaiva. Leo naenda kununua. Mimi najua wewe jini, sio unanifaa kicheketo, sio kinani. Sasa wewe kuna dawa yako hiyo. Naenda kununua. Mimi najua lazima utafloat. Unajifanya mjanja, wewe tulie wewe. Kuna chuma naenda kununua. Utafly. Yaani wewe utafly. Unakaa hapo unanitisha, unajifanyia mtu wa mauzauza, milango nimefungwa, umeingia ndani usiku. Sasa uko hapo umekausha, unaangalia. Tulia, dawa yako inachemka. Wewe dawa yako inachemka.
Haya, nilikuwa nakuja huko huko kwenu shoga yangu Denisi.
Ah, mimi naenda hapo dukani. Kuna vitu naenda kuchukua.
Mwenzangu sasa. Udugu. Nimekutana na yule nani yule kaka Zakia. Kapagawa sijui.
Yule mkuta makovu nini kimemkuta?
Huyo huyo nimemkuta. Ila sio biashara tena, amepotea.
Ana matatizo mengi jamani. Mamake anaumwa, mara anasikia na madeni.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Tuondoke udugu wangu kanisuke mimi.